Good morning, my people. I greet you all in the name of God, wherever you are, according to the time of your location. Yes, guess what? This is 5 broiler that I have chosen them not to be sold. I have chosen these not to be sold because I want to use this as a case study. Always they say that broiler, they can survive only for 6 months, for 6 weeks. Means you are keeping them for 1 month and 2 weeks. Then you are going to the market with them. You sell them. Now I want to see if I proceed more than 6 weeks, what will happen next? So I want to keep these 5 broiler till the end so that I can see what will happen. Will they grow to the age of laying eggs? Will they grow to the age of selling maybe 15 or 10, 20,000 Tanzanian thousand shillings? I want to see them. That's why I have just select some of them. As you can see, they are out. And if the night come, I put them in here in the cage. This is their cage. Then if we put them here during the night, we cover it because it has a lot of holes to pass ventilation so that they cannot suffocate with breathing. So this is the place where I keep them. I have removed them from those who are in the market, and you can see them. So I wanted to show you in order that when I succeeded, I will succeed to make them to grow as other chickens, as Sasso, as Kuroiler. Then I will come back to you. This is just a case study. Then I will come back to you to show you how I have managed to keep them and where they are for the time that I will use to show you. That is my aim. So they are free outside. I put the food and water outside for them. So this is their food. I give them grower. I give them grower because I want them to grow more than this. I want them to grow more. Unaona bwana? You see? Na wana enjoy kuchezea vumbi. Wana enjoy kuchezea vumbi. Wanakula, wanaokota wadudu, wanaparua kama kuku wengine. Na sasa wakichoka wanaingia uvunguni mwa gari kule, wanakaa wanapumzika. Wakisikia njaa wanatoka wanafuata chakula. Ninawakatia na mboga mboga za majani, ninawalisha. Umeona ile bakuli, zile ni mboga za majani. Wanakula sana na nimeanza kuwalisha jana. Hawa ni broiler pure. Nimeanza kuwalisha jana mboga. Nachoma mboga na ikatakata ndogo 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 ndogo. Natia na vimaji vyenye chumvi, naloweka chumvi kwenye maji, nanyunyizia kwenye ile mboga. Wanakula, walimaliza jana sahani moja, nikawaongezea hii ya pili, ndio imebaki. Nitaimwaga ili kwamba niwawekee nyingine mpya. Unaona bwana? Hapa nimechukua temba tu wako wanne na jogoo mmoja. Nataka nione how will they go and when and where will they maybe kukua watafikia wapi na mwisho wake nione utakuwaje. Hawa ni broiler. Nimewachagua tu kama case study ili kwamba niweze kupata majibu, ili niwafuge pengine hata miezi 2 niuze 20,000 badala ya 10,000. Nipo tu kwenye operation ya kutengeneza mazingira yangu, ujenzi unaendelea, lakini na mazingira inabidi yatengenezwe. Hapa nilikuwa napanda mbudu ili kuweka mazingira yangu yawe mazuri. Mimi huwa naimba, ukiscroll down kabisa kule chini huwa namuimbia Mungu. Kwa hiyo Natamani nitengeneze mazingira yangu one day nitakapokuwa nafanya shooting, basi niweze kuchukua hata mazingira ya nyumbani kwangu kuliko kwenda kulipia lipia kwenye mahoteli ya watu wakati wote. Na mimi huwa napenda vitu ambavyo viko real, very real. Kwa hiyo hapa nimepanda mbudu hizi. Hizi ni mbudu za kwa ajili ya kutengeneza hiyo green green, mazingira yawe mazuri. Si bwana, kuna vitu vingine siwezi kuwaonyesha. Mimi naonyesha maua jamani, just flowers. Hizi ni barabara tu ambazo tumezitengeneza tunapita, basi just flowers. Uone tu muonekano uliopo kwa mbali. You see? You see? Huwa napenda kutengeneza maua, napenda sana maua. Kwa hiyo utaona siku nyingine nikishoot video yangu utaona nimeshutia nyumbani kwangu badala ya kwenda kwenye mahoteli wakati wote, kwenye mahoteli ya watu. Aka katoyo kangu aka nakatumiaga kubeba mpunga huko shambani. Kwa hiyo nimekapaki tu hapa. Si unaona maua yameenda mpaka kule nyuma. Hili ni jiko, ni nyumba ya vyumba viwili, store na jiko. So lile jiko ndo liko kwenye jengo hili hapa. You understand? Na nyumba hii hapa. Alafu hii nyumba nyeupe ni ya watoto. Alafu ile pale unaiona rangi fulani pale ndani ripo kwenye lile ua, ile ndo nyumba yangu mimi. So bado ujenzi unaendelea. This is just, bado ukarabati unaendelea na ujenzi unaendelea, but I want just to show you what? To show you flowers and broiler ambao sasa nimewaweka pale, nimewaandaa kama case study. Yes, nimewaandaa kama case study. Nikifanikiwa tu kuwakuza vizuri miezi 2 au 3, basi nitawashirikisha na nyinyi ili kwamba uweze kuwafuga kwa kiasi hicho na ili wauze kwa bei kubwa. Mimi ndo lengo langu. Sipendagi kuuza kuku shilingi 5,000 sijui 6,000, kazi yenyewe sio ndogo, heka heka zake ni nyingi, alafu niuze kuku shilingi 5,000 6,000, haipo kitu kama hiyo. Kwa hiyo unaona wamekula, wameshiba, wamepumzika hapo. Kwa hiyo nataka tu niwaonyeshe hii kitu ili muione. Unaona wanavyochangamka, unaona? And they are very smart. They are very smart. Wako watano, matemba manne na jogoo mmoja. Jogoo yule mbele pale. Wako watano tu. Wananitosha wako case study. Na nimeagiza broiler 200, Sasso 100 ambao tayari nimekwisha kuwapokea Sasso, bado broiler. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na waomba jamani, msinitenge mwenzenu, mbona nawapeni vitu vizuri. Naomba mnisaidie kusubscribe jamani, channel yangu iweze kukua. Tukaribishe na wengine. Unaona pale wameenda kwenye chakula eh? Nimewasumbua sumbua mpaka wamekumbuka chakula. Kwa hiyo pale wanakula, wanakunywa, wakishiba wanakuja kupumzika. Mchana ikifika saa saba saa saba hivi tunawapa majani. Kwa hiyo tunawakatia katia mboga za majani, wanakula, wanalala. Hawa ni broiler, wanakula na mboga za majani jamani. Yes. Yes. Haka ni kabustani kangu ka migomba ka upande wa juu. Achia na kule niko kuonyesheni maparachichi video zilizotangulia. Huu ni upande mwingine ambapo pale chini ambapo unaona pako plain maua ya mbele kule, umeona huku kuna migomba, kule kuko plain pale, nakusudia kuweka visima vya samaki very soon. Kwa neema ya Mungu nakusudia kuweka visima vya samaki, ndio maana unaona tumepa preserve. Lakini hapa juu kote tumeweka migomba, migomba, migomba na maparachichi. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe. I love you.